Taharuki kubwa leo, madaktari wamevunja ukimya na kufichua ukweli mzito unaogusa maisha ya mamilioni ya watu. Madaktari hao wanasema ya kwamba tabia tunazozifanya kila siku tukidhani ni za kawaida ndizo zinazochangia magonjwa makubwa na vifo vinavyozuilika. Madaktari hao wametaja tabia hatarishi zinazofanywa na watu kila siku bila kujijua ya kwamba ni hatari kwa afya. Tabia ya kwanza ni kukaa muda mrefu bila kusogea. Watu wengi hukaa masaa mengi kazini, nyumbani au mbele ya skrini. Madaktari wanasema ya kwamba hali hii inahusishwa na matatizo ya moyo, shinikizo la damu na sukari. Tabia ya pili ni kupuuza usingizi, kulala saa chache au kulala ovyo au kulala ukiwa umechoka kupita kiasi. Kwa mujibu wa wataalamu hao, wanasema ya kwamba usingizi mbaya hudhoofisha kinga ya mwili na kuongeza hatari ya magonjwa sugu. Madaktari hao wanadai ya kwamba tabia hii ya tatu imekuwa hatarishi mno kwa binadamu, maana wamekuwa wakiishi na kuifanya kila siku. Tabia hii ni kula ovyo kila siku, kula mafuta mengi, kula sukari nyingi, chumvi kupita kiasi, tena si kwa mara moja, bali kwa kila siku. Hapo ndipo magonjwa hujengwa polepole bila dalili za haraka. Tabia ya nne, madaktari wanasema ya kwamba ni kuishi na msongo wa mawazo bila kutatua, mawazo ya pesa, kazini au hata mahusiano. Madaktari wanasema msongo wa mawazo una athari halisi mwilini, unaweza kuchangia magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Tabia ya tano ni kupuuza dalili ndogo ndogo, kichwa kuuma mara kwa mara, kuchoka bila sababu, maumivu yasiyoeleweka. Wengi husema itaisha yenyewe, ndipo wanaporudi hospitalini wakiwa wamechelewa. Madaktari hao wanasema wazi, sehemu kubwa ya magonjwa yanayoonekana leo yana uhusiano mkubwa na mtindo wa maisha, na mengi yangeweza kupunguzwa kama watu wangebadilika mapema. Haya si mambo ya kesho, haya ni mambo ya leo. Kila siku unapoendelea na tabia hizi, unaongeza hatari kubwa, tena kimya kimya. Ugonjwa hauanzi kwa kelele, huanza kwa mazoea. Badilika leo kabla mwili haujakulazimisha. Kama umejiona hata kwenye tabia hizi mojawapo, basi komenti na badilika. Share ujumbe huu, huenda unamuokoa mtu bila kujua, na subscribe kwa taarifa zaidi muhimu za afya. Na sasa nakuaga, tukutane katika vipindi vijavyo. Bye bye.